Moyo wangu moyo uzanihendera mambo madzo, simanya mini hendeze. Hokera nguma Baba, hokera nguma Jesu. Oh Yahweh, moyo wangu.
Makofi namna hii. Natamani maji, ndivyo nafsi yangu yakutamani. Nitayainua macho yangu nitazame milimani, msaada wangu watoka wapi? Msaada wangu katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Msaada wangu katika Bwana. Moyo wangu wakupenda, moyo wangu wakutamani, moyo wangu wakuinua. Moyo wangu wakupenda, moyo wangu wakutamani, moyo wangu wakuinua. Moyo wangu moyo, usihangaike. Moyo wangu moyo, usirudi nyuma. Moyo wangu moyo, kwa nini unajiumiza? Moyo wangu moyo, uzanitendea mambo matamu, simanya mimi niendeze. Hokera nguma Baba, hokera nguma Yesu. Oh Yahweh, moyo wangu wakutamani. Oh Daddy, moyo wangu wakutamani. Moyo wangu wakupenda, moyo wangu wakutamani, moyo wangu wakuinua. Moyo wangu wakupenda, moyo wangu wakutamani, moyo wangu wakuinua. Haleluya. Haleluya. Haleluya.
Nataka kuongea kitu kinachoitwa birthright. Birthright kwa Kiswahili, haki ya mzaliwa wa kwanza. Hati ya mzaliwa wa kwanza. Biblia inasema hivi katika kitabu cha Genesis. Yakobo akapika chakula cha ndege. Esau akaja kutoka nyikani, naye akawa amechoka sana. Esau akamwendea akamwambia Yakobo, "Tafadhali nipe hicho chakula chekundu nile, kwa kuwa ninazimia mimi." Kwa hiyo walimuita jina lake Edomu.
Ni karibu karibu kufa, itanifaa nini haki hii ya uzazi? Wacha nirudie hapo mstari wa 31. Yakobo akamwambia, kwanza niuzie leo haki yako ya mzaliwa wa kwanza. Esau akasema, tazama mimi ni karibu na kufa, itanifaa nini haki hii ya uzazi? Yakobo akamwambia, uniapie kwanza. Naye akamwapia, akamuuzia Yakobo haki yake ya mzaliwa wa kwanza. Yakobo akampa Esau mkate na chakula na mbegu, naye akala akanywa, kisha akaondoka akaenda zake. Hivyo Esau akaidharau haki yake ya mzaliwa wa kwanza. Bwana asifiwe sana. Nataka kuongea kuhusu birthright. Haleluya. Birthright ni kitu ambacho mtu anastahili kukiangalia sana na hata kama inawezekana kukihifadhi sana, kwa sababu hiyo haki yako ya mzaliwa ndiyo pekee inaweza kukusaidia katika maisha yako yote mpaka hata ufike katika hatima yako. Bwana asifiwe. Hii ni hadithi ama habari ya Esau pamoja na Yakobo, watoto waliyezaliwa pamoja. Na tunajua Yakobo na Esau walikuwa ni watoto wa Isaka, ambaye Isaka alitoka kwa Abraham, ambaye ndiyo baba wa mataifa yote. Praise the Lord. Biblia inatuambia kwamba watoto hawa hata kabla hawajazaliwa kulikuwa na malumbano ndani ya tumbo ya mama, ndani ya Rebeka. Rebeka akawa anaomba Mungu, lakini katika hali yake ya kuomba Mungu, Mungu akampatia majibu ya kwamba mtoto, kuna taifa mbili wanaopambana ndani ya tumbo lake. Bwana asifiwe sana. Mataifa mawili yanayopambana katika tumbo lake, lakini akaambiwa basi yani mdogo atakuwa mkubwa wa nini? Mdogo atakuwa mkubwa wa mkubwa. Bwana asifiwe sana. Ikawa mambo haya yametoka huko tumboni, lakini Mungu ni Mungu ambaye anapeananga watu nafasi ya kwanza, na anajua anapokupatia hiyo nafasi ni kwa nini. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo haki hii ilikuwa ni kwamba huyu mtumishi Esau aweze kuifanya kuwa kitu cha thamani katika maisha yake. Haleluya. Haki ya mzaliwa wa kwanza angeifanya kuwa kitu cha thamani, angekuwa Shikamana nayo, si kitu cha kuhifadhi, si kitu cha kukitunza ama kukilinda. Haleluya! Wacha nikwambie, kama kuna maanguko ambayo imekuwa duniani ni maanguko ya chakula. Maana mara nyingi watu wengi wamepatikana kupitia kwa chakula, na watu wamefanya mambo mengi sana eti kwa sababu ya njaa na kwa sababu ya chakula, kama vile Esau alivyoweza kuidharau haki yake ya mzaliwa wa kwanza, na Biblia imetuambia kwamba akaifanyia faida, akaifanyia biashara, ambapo faida za kudumu ya mzaliwa wake wa kwanza. Haleluya! Wacha nikwambie, kuna faida katika hali ya kuzaliwa kuwa mzaliwa wa kwanza. Kuna faida nyingi sana, lakini naona huyu mtumishi wa Mungu akidharau hiyo hali yake ama haki yake ya mzaliwa wa kwanza. The second thing ambayo nataka kukuambia ya kwamba he acted on impulse, satisfying his what? Immediate desires without pursuing, he acted ama aliweza kutenda katika kusukumwa kukidhi hamu yake ya haraka bila kusisitisha kufikiria matokeo ya masaa marefu. Bwana asifiwe sana. Ya masaa marefu. Wacha nikwambie mpendwa, lazima wakati mwingine pressure inaweza kuja ama msukumo inaweza kuja wakati ambapo tuna mahitaji katika maisha yetu, lakini lazima tuangalie tusije tukafanya uamuzi wa haraka ya kuweza kutenda jambo ambalo linaweza kuleta shida baadaye, ambayo inaweza kuleta shida ya masaa marefu. Bwana asifiwe sana. Matatizo ya muda mrefu. Kuna watu leo wamekaa katika matatizo ya muda mrefu ni kwa sababu waliweza kufanya maamuzi ambayo hayakustahili. Bwana asifiwe sana. Waliweza kufanya maamuzi ya haraka kwa kufanya jambo ambalo haikutakikana wafanye, lakini kwa sababu ya msukumo wakaweza kufanya. Wacha nikwambie, kuna uwezekano kutokana na msukumo. Msukumo inaweza kutokea kwa watu, msukumo inaweza kutokea kwa sababu ya hali fulani ambayo unapitia katika maisha yako, lakini hiyo isikufikishe kuuza haki yako ya mzaliwa wa kwanza. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Msukumo inaweza kuweko hata wakati huu kuna msukumo kwa taifa letu, kuna msukumo ndani ya kanisa, kuna msukumo, na ukitoka nje pia kuna msukumo, hata ndani ya ndoa kuna msukumo ambao uko. Lakini nataka nikwambie, usikubali msukumo ikufanye kufanya uamuzi ambaye isiyofaa ya kuuza haki yako ya mzaliwa ya kwanza. Pigie Yesu makofi kama tuko pamoja. Si ni msukumo inakwanga? Si hata watu wanaweza kukusukuma. Haleluya, haleluya! Kwa sababu alikuwa anataka kusatisfy, amen, ile hamu yake ya haraka, hamu ya haraka ya chakula. Kwani ukiona njaa saa hii ama uende town ufanye kazi na hukupata kitu, amen, hiyo inamaanisha ya kwamba ukirudi nyumbani ukilala njaa utakufa.
Makofi. Bwana asifiwe. Amen. Mwambie mtu usitake hitaji. Sema kwa sauti mpaka nisikie. Usitake hitaji. Amen. Haleluya. Haleluya. Ukitaka utaviendea, ukihitaji utangojea. Nasema ukitaka utaviendea, lakini kuhitaji utangojea zikufikie. Haleluya. Ukiwa na mahitaji yako utaomba Mungu na utasubiri mpaka kuletea hitaji ya moyo wako. Maana Biblia imesema ya kwamba atatupatia our desires, atatupatia matamanio ya mioyo yetu. Kila ambacho tunahitaji Mungu atatupatia, na atatupatia kwa wakati wake. Bwana asifiwe sana. Na kwa sababu Esau akataka, akaiendea, akaiendea. Naye maandiko yanasema ya kwamba alipopata Yakobo akiwa pale jikoni, akaona chakula chekundu. Ni ndegu, ni ndegu, ni ndegu, ni ndegu. Bwana asifiwe sana. Ni ndegu. Bwana asifiwe sana. Ndegu, wasichana wangu ni ndegu, ndegu, ndegu. Bwana asifiwe sana. Ndegu, ndegu, ndegu. Na ndegu ni kitamu. Bwana asifiwe sana. Ukichota na sima hivi ndegu, wacha nikwambie, ukiingiza utalamba vidole mwenyewe. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Amen. Kwa hiyo Esau akamchukua, amen, akaosha birthright yake, akawa analamba tu, analamba. Na kumbe wakati analamba ikifurahia, birthright imeenda na imeenda na imeenda kabisa, na itamrudia tena, na ilienda haikumrudia tena, ilienda na ikaenda. Don't joke with your birthright. Usichezee haki yako ya mzaliwa wa kwanza. Bwana asifiwe sana. Na by the way, wacha nikusomeshe kidogo kuhusu mzaliwa wa kwanza. Mungu alipoinua taifa la Israeli, katika maandiko aliwaita ya kwamba Israeli ni mtoto wake wa kwanza, ni mzaliwa wake wa kwanza. Bwana asifiwe sana. Tuko pamoja? Are you getting me? Ndio sasa nitakapokuletea points utapata kuelewa hiyo neno vizuri. Maana nataka ikuingie na uelewe. Praise the Lord. Amen. Alipoinua taifa la Israeli, katika neno lake alikuwa anawaambia Israeli ni mzaliwa wangu wa kwanza, na hadi leo Israeli ni mzaliwa wa Mungu wa kwanza, Utoshelevu huu si wa muda. Utoshelevu kwa chakula, wacha nikwambie, chakula ukikula asubuhi, ikifika saa 6 utataka kula tena. Ukifika jioni utataka kula tena. Kwa hiyo tumbo, Biblia inasema, mtumishi Solomon akasema tumbo haishibi. Na ukitaka kushibisha tumbo, basi utaanguka katika majaribu mengi sana. Maana tumbo haishibi. Kuna vitu alisema ya kwamba havishiki. Amen. Haleluya. Kaburi ni haishibangi na tumbo pia huwa haishibi. Vitu viwili, akasema kaburi haishibi na tumbo pia haishibi. Kaburi haishibi kwa sababu watu wanakufa na wanaenda huko kaburini kila wakati, kwa hivyo haishibi. Bwana asifiwe sana. Nayo tumbo haishibi kwa maana unakula ukienda choo ukitoa na unataka kula tena. Bwana asifiwe sana. Am I right? Ni kweli ama si kweli? Haya, nipigie wewe kama hivi unasikia hiyo neno inakuingia. Ushibi wewe, huwezi shiba. Na wacha nikwambie, hakuna siku ambaye chakula inaweza kukutoshelesha. Hata nikikupatia magunia utakula na baadaye utasikia njaa. Kwa hivyo tusikubali kuuza haki yetu ya mzaliwa wa kwanza just because of food. Amen. Haleluya. Kwa sababu ya chakula, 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 chakula. Wasichana wengi wamepatikana kwa sababu ya chakula. Wameuza haki yao ya mzaliwa wa kwanza kwa sababu ya chakula. Wamama wameuza haki yao ya mzaliwa wa kwanza kwa sababu ya chakula. Hata wazee pia wameuza haki yao ya mzaliwa wa kwanza just because of food. Lakini nimekuja kutangaza leo ya kwamba hiyo tumbo haitapokea chakula ya kuuza haki yako ya mzaliwa wa kwanza. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Wacha nikwambie, raha ya haraka mara nyingi hufanya tupoteze hatima yetu. Immediate pleasure often loses sight of our future. Bwana asifiwe sana. Immediate what? Raha ya mara moja. Si ni raha ya haraka, raha ya mara moja. Raha ya haraka inatufanya tuweze kukosa nini? Kupoteza birthright ama our future. Bwana asifiwe sana. Hatima yetu. Raha ya haraka, raha ya haraka. Bwana asifiwe sana. Raha ya haraka, raha ya haraka. Lakini kulingana na mimi nasema ya kwamba you can avoid making a somewhat mistake by comparing the short term satisfaction with its long range consequences before we act. Bwana asifiwe sana. Tuko pamoja? Tunaweza kuzuia makosa ya Esau kwa kulinganisha utosheleshaji wa muda mfupi na athari zake za hasira ndefu kabla ya kutenda, kabla ya kutenda, kabla ya kutenda. Amen. Wacha nirudie. Tunaweza kuzuia makosa kama vile Esau alivyoweza kufanya kwa kulinganisha utosheleshaji wa muda mfupi na athari zake za hasira ndefu, za hasira za muda mrefu kabla ya kutenda jambo. Bwana asifiwe sana. Amen. Hallelujah. The meaning here is that think before you act. Think before you act. Bwana asifiwe sana.
Fikiria kwanza ni nini hiyo unaenda kupoteza. Amen. Amen. Kabla hujaamua, fikiria kwanza ni nini ambayo unaenda kupoteza kabla haujatenda jambo ambalo unataka kufanya sasa. Kabla hujafanya uamuzi ambao unataka kuamua sasa, hebu fikiria mara nyingine. Kaa kwanza, fikiria. Amen. Usisukumwe na msukumo wa wanadamu, usisukumwe na msukumo ama wacha niseme kuna msukumo na kuna msukumo, pressure, pressure inaitwa pressure. Pressure ni msukumo. Pressure ni msukumo. Pressure ni msukumo. Bwana asifiwe sana. Msukumo. Amen. Lakini Kiswahili sanifu ni sinikizo. Sinikizo la damu. Sinikizo. Hiyo ndio Kiswahili sanifu. Sinikizo. Wacha nitumie hiyo sinikizo. Bwana asifiwe sana. Kabla sinikizo hiyo ya kuja kwa maisha yako, think twice. Amen. Si ni pressure. Inaitwa high blood pressure. Kabla hujatenda, tafadhali hebu fikiria kwanza. Amen. Maana ninaona kuna watu wengi ambaye hiyo shinikizo iko katika maisha yao sasa. Kuna watu wengi ambaye msukumo iko katika maisha yako sasa, iko katika moyo wako sasa. Lakini nataka nikwambie ya kwamba think twice, na pia fikiria ni kitu gani ambaye unaenda kupoteza kabla wewe haujakitenda kile ambacho unataka kutenda. Pigia Yesu makofi. Wacha nikwambie ama nikupatie siri. Wakati watu wanakuwa na msukumo ndani ya kanisa, haustahili kila mtu awe na msukumo, ama haustahili kuunganika katika msukumo ya watu ambaye wameamua kuwa na shinikizo hilo. Let me teach you. Si nikupatie tu faida yako pekee. Bwana asifiwe sana. Amen. Kama binadamu, kama mtu aliyeokoka, unastahili kuwa na msimamo wako kipekee na unastahili kuwa na uamuzi wako peke yako bila kuunganisha na mtu yeyote. Bwana asifiwe sana. Hadi kuna msukumo ya kutoka. Bwana asifiwe sana. Amen. Bwana asifiwe. Haleluya. Msukumo ya kutoka, na wewe unaingia katika msukumo wa kutoka. Je, umeomba Mungu amekwambia ni wakati wako? Je, haleluya, umeendea Mungu kwa maombi kwanza akakuelezea ya kwamba mwanangu, it is time now to decide and go. Sindikizo, msukumo. Bwana asifiwe sana. Msukumo ni vipi? Vijana, watu wakitaka kuoa ama mtu akitaka kuoa, na wewe sasa unakuwa na msukumo wa kutaka kuoa pia. Je, ni wakati wako imefika ama wewe unapata wakati wa watu wengine? Bwana asifiwe. Fanya uamuzi wako peke yako. Amen. Nenda na wakati wako Shetani unamwambie, umeniletea njaa leo, nitalala njaa, lakini kesho nitakula. Njaa ya siku moja haiwezi kuniua. Bwana asifiwe sana. Kukosa pesa siku moja haiwezi kuniua. Kukosa kulipa kodi ya nyumba kwa mwezi mmoja haiwezi kukuua. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Labda Mungu anakutengenezea daraja ya kupata nyumba yako mwenyewe. Haleluya. Ukiona msukosuko katika maisha yako, jua ya kwamba kuna jambo ambalo liko karibu ambapo Mungu anataka kukitenda. Ni kwa hivyo sasa ni wewe usimame na uone Bwana. Ni wewe usimame na miguu miwili na ukatae na ukatalie hati yako ya mzaliwa wa kwanza. Sema sipeani. Sipeani kwa gharama yote, sitapeana. Amen. Hata ukiniletea shida sitapeana. Uniletee njaa sitapeana. Uniletee matatizo sitapeana. Unikatae sitapeana. Uniondokee sitapeana. Haleluya. Nitasimama na hati ya mzaliwa wangu wa kwanza kwa sababu baraka zangu zote ziko hapo. Kuinuka kwangu kote uko hapo. Kuinuliwa kwangu ulimwengu uko hapo. Hati ya mzaliwa wa kwanza. Hata ungekuwa ushamtolea Mungu sadaka kwa ajili ya hili, unaniangalia tu ni kama tulionana jana. Bwana asifiwe sana. Alafu nakuletea neno moto kiangoisho, na wewe ujali katika jina la Yesu. Lakini nimekuja nikutabirie ya kwamba sitauza hati yangu ya mzaliwa wa kwanza. Sitauza. Haleluya. Amen. Sitauza. Haleluya. Wacha nikwambie, watu wameuza hati yao ya mzaliwa wa kwanza kwa kubeta. Kubeta. Viongozi mko hapa wa hii kanisa, you must be strong kama unataka kwenda na mbali. Lakini kama unataka kubaki mtu ambaye hoehai ovyo, utabakia na historia na ushuhuda. Lakini tulikuwa na yule pastor, tulikuwa na yule pastor, tulikuwa na hiyo pastor, lakini sasa hivi ukiangalia yule mtu ambaye unaongea na yeye, Bwana asifiwe sana. Amen. Ile kiatu amekaa, amevaa sahihi, unamhurumia. Bwana asifiwe. Wacha nikwambie, ukikaa chini ya neema, hiyo neema itakupeleka mahali. Ukiheshimu neema, neema hiyo itakubariki. Neema hiyo itakubariki katika maisha yako. Neema hiyo itakufanyia kazi. Lakini neema usiyoheshimu, wacha nikwambie, haitakubariki, haitakuletea manufaa yoyote katika maisha yako. Lakini wakati utashikamana na neema na kukubaliana na neema, neema itafanya kazi juu ya maisha yako. Utapokea vitu ambaye ulikuwa stahili kupokea na upokee bure bure tu kwa sababu ya neema. Let me tell you. Naona hii madhabahu ndio ijengwe, kuna watu ambao wamelipa gharama. Na ukikaa hapo ustahili kulipa gharama ile ambayo mimi nililipa. Bwana asifiwe sana. Wakati Mungu ataanza kukutumia atakurusha kama mishale. Bwana asifiwe sana. Maana uliheshimu neema ya hapo. Amen. Na wakati Mungu atakuita, Bwana asifiwe sana, watu watashangaa na maisha yako. Nasema watu watashangaa na maisha yako. Kwa sababu gani? Haukukubaliana. Amen. Do you know the spirit of compromising? Ni spirit ambayo ni mbaya sana. Na kwa kweli watu wamecompromise imani yao, leadership yao, maisha yao. Watu wamecompromise. Na Mungu kama kuna kitu ambacho anachukia ni compromise. Bwana asifiwe sana. Amen. Na watu wanaweza kukusababisha wewe compromise, wanadamu. Haleluya. Marafiki wanaweza kukufanya wewe compromise ama ukubaliane. Haleluya. Lakini yule ambaye atasimama aseme mimi sitakubaliana, Mungu atakutumia. Believe me. Nasema Mungu atakutumia. Kuna siku atakutana na wewe washangae na wewe, kwani ni nini lilitendeka? Bwana asifiwe. Maana haukuuza hati yako ya mzaliwa wa kwanza. Haukuuza nini? Hati yako ya mzaliwa wa kwanza. Leo nataka kumaliza mahubiri mapema. Praise Choice much easy, because if he was starving, what good was an inheritance anyway? Bwana asifiwe sana. Yaani mawazo haya iliweza kumfanya afanye uamuzi wake, ifanye uamuzi wake kuwa rahisi. Haleluya. Amen. Najua kuna mawazo ambayo tunayofikiria ambayo inaweza kufanya uamuzi wetu uwe rahisi. Mpendwa, usiwe mtu ambaye unaweza kufanya uamuzi wa kirahisi kirahisi, kijinga kijinga, rahisi na kijinga. Bwana asifiwe sana. Bwana niseme kuna uamuzi wa rahisi na kijinga. Yeye mimi nafanya hivi. Bwana asifiwe sana. Hata hujaomba Mungu, hujahusisha Mungu, hujaenda mbele za Bwana, lakini tayari wewe unafanya uamuzi. Na watu wengi nimekuja kuona ya kwamba wanafanyaga uamuzi based on what they see, kulingana na kile ambacho wanakiona.
Na wengine wanafanya uamuzi kulingana na majira, na wengine wanafanya uamuzi kulingana na hasira,
kwa sababu umekasirika. Hata uangalie. Bwana asifiwe. Ninahubiria watu hapa kweli. Watu wanapokea neno la Mungu. Kama mpokei niache microphone yake chini niende sana. Hata naweza enda Malaba saa hii. Bwana asifiwe sana. Niende nipande gari. Magari saa hii ilifunguliwa, naweza enda Malaba. Praise the Lord.
Lakini kwa sababu yako sitaenda.
Amen.
Hebu angalia ile uamuzi ambayo wewe unafanya, unafanyanga kulingana na nini? Nimesema wengine wanafanya uamuzi kulingana na hasira. Wengine wanafanya uamuzi kulingana na majira. Wengine wanafanya uamuzi kulingana na msisimuko. Maana watu wanasisimuka.
Naona wahubiri wanachipuka hapa.
Maana watu wanasisimuka, wewe pia Maana watu wamekasirika, na wewe pia ukakasirika.
unasisimuka.
Ama umekasirishwa na mtu, sasa unafanya uamuzi based na kukasirika kwako.
Hiyo uamuzi Mungu hayumungu ndani. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Haleluya. Amen.
Ati kwa sababu umeguswa, umetendewa jambo ambalo limekukasirisha, sasa unafanya uamuzi upesi upesi.
Hiyo ni utoto. Bwana asifiwe. Hiyo ni utoto na ni utoto wa kiroho, na kwa njia nyingine naweza kusema hiyo ni ujinga. Bwana asifiwe sana.
Amen. Wakati wote ukifanya uamuzi,
jambo la kwanza ushisha Mungu. Omba kwanza, chukua muda wako. Bwana asifiwe sana. Chukua muda wako, alafu kisha sikiza Mungu anasemaje. Sio ni sawa? Sikiza Mungu anasema nini. Hiyo ndio uamuzi ambaye, na uamuzi ambao unaweza fanya iwe ni uamuzi mzuri ni wakati ambapo wewe umetulia, hauna shida, umeomba Mungu, sasa unaomba Mungu akupatie direction. Let me tell you. Hata Daudi Ziklag ilipokuwa imechomwa, hakukimbiliana na Ziklag, akaenda huko. Biblia inasema ya kwamba waliporudi Ziklag wakakuta imechomwa, wake zao wamechukuliwa, watoto wamechukuliwa. Bwana asifiwe sana. Na wake zao, wachumba wao, Bwana asifiwe sana, asali yao, amen, imechukuliwa. Amen.
Lakini maandiko yanasema ya kwamba wale wanaume ambao walikuwa pamoja na Daudi wakainuka kiwango cha kutaka kumpiga na mawe.
Amen.
Wakakasirika, kwa njia nyingine wakakasirika. Na walipokasirika,
Praise the Lord.
Ni kabila gani ambaye ya Kenya ambaye ina uwezo wa kulenga na mawe? Wapi? Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Bwana mseme ni Wajaluo. Hata stadium wanaendanga nayo. Na si wabaya, wamekasirika. Na mtu akikasirika lazima achukue mawe akulipishie. Bwana asifiwe. Hata si Wajaluo pekee, hata Wabaluya. Bwana asifiwe. Baada ya stadium ya Wajaluo, na sana sana walikuwa na FC na Gor Mahia. Si kweli? FC ni ya Wabaluya. Bwana asifiwe. Na Gor Mahia ni Bwana asifiwe. Kwa hivyo mawe ilikuwa inatembea. Haleluya.
Biblia inasema watu wanaume wakachukua mawe wakataka kumpiga Daudi.
Amen. Lakini Daudi akamwomba Mungu na kisha akaenda akamuuliza Bwana, nifanye nini? Watu wao wanataka kunipiga mawe. Kweli wamesha wamechukuliwa na mimi am the leader. Bwana asifiwe sana. Wacha nikwambie, kila kitu kitendeka kanisani, kitendeka mahali popote, hata katika taifa, watu hulaumu kiongozi. Am I right? Si ni kweli? Huwa wanalaumu kiongozi. Hata kama jambo hilo kiongozi hapo amefanya, wanasemanga ni yeye. Kwa hivyo akasema ni wewe utatutolea wake zetu na watoto wetu na mali zetu na hii nyumba zetu zimechomwa hapa. Daudi leo utatoka. Bwana asifiwe sana.
Lakini Daudi kwa sababu ana Mungu akasema kile kitaniponya ni kwenda kuinquire from the Lord. Bwana unisaidie nipate kujua nitafanya nini na jambo hili.
Wakati unaenda kuinquire, si mpaka kuna sehemu yako na kuna sehemu ya Mungu. Na Mungu akamjibu akamwambia, enenda. Akamwambia Mungu, nifuatilie watu. Mungu akasema enenda kwa kuwa utawapata na utapokonya kila kitu. Inquire first before you act. Inquire first before you act. Inquire first before you act.
Uliza kwanza kabla haujachukua kutenda. Haleluya! Kabla hujatenda jambo, just inquire from the Lord. Inquire kutokana na Bwana. Je, jambo hili ambalo naenda kutenda ni sawa?
Italeta madhara gani? Bwana asifiwe sana. Ama italeta faida gani? Ndio Esau hakufanya. Yeye akakimbilia kuuza. Tena anasema, Bwana leo nimekosa chakula. Kwa nini Bwana leo ukaninyima chakula? Bwana asifiwe sana. Labda Mungu alikuwa anataka kumfundisha discipline. Maana ni mtu wa kula kula kila wakati. Kufunza discipline. Amen. Ama anataka ushirika na wewe. Maana wewe umezoea kila wakati tumbo imejaa, tumbo imejaa na Mungu hana nafasi na wewe. Kuna watu ambao Mungu anawalazimishanga kufunga kwa. Unajua kuna watu ambao wanalazimisha kufunga kwa lazima. Maana wewe na chakula hamwachani. Amen.
Sasa inabidi Mungu atende kitu ndiye apate nafasi ya kuongea na wewe. Maana kwa wakati huo utaenda utaanza kusema, "Ee Bwana nisaidie, kwa nini leo nimekosa chakula?" Mungu ana sababu ya kukosa chakula kwako. Haleluya! Na ukiona umekosa, just inquire from him kabla hujachukua hatari zozote za kutenda jambo lolote.
Uliza Bwana kwanza. Amen. Pigia Yesu makofi. Pigia Yesu makofi. Wacha nikupatie hizi vitu tu. Namalizia alafu nikupatie zile points ambazo niko nayo. The pleasure of moment destroyed his perspective and made his decision seem urgent.
Yaani raha ya muda iliweza kuharibu mtazamo wake
na kuifanya uamuzi wake kuonekana ni ya dharura. Uamuzi kuonekana ni wa dharura. Bwana asifiwe sana.
Lakini inaweza kuangamiza nini? It destroyed what? Iliweza kuangamiza mtazamo wake
Hata una mpangilio, si ukuwe na mpangilio. Bwana asifiwe. Si ukuwe na mpangilio, upokee baraka. Nasema uamuzi wako, siwe na mpangilio, upokee baraka. Haleluya! Kwani una hofu nini? Unaogopa nini? Unaogopa nini? Kuwa na mpangilio ili uweze kupokea baraka. Bwana asifiwe sana. So mara nyingi we often experience similar pressure. Amen. Experience similar what? Pressure ambaye huyu Esau alikuwa nayo. Sisi pia tunaishi hivi, lakini Mungu anaweza kutuokoa na jambo hilo. What is a birthright? Wacha nikupatie na point zangu tatu ama nne, alafu tutaenda. What is a birthright? Birthright ni position, nafasi. Nafasi ya kwanza ambayo umepewa na Mungu ili uweze kumtumikia. Nafasi ya kwanza. Kila mzaliwa wa kwanza amepewa nafasi ya kwanza. First position. Amen. Hallelujah.
Na kwa nafasi hii ambaye ulipewa, unaweza kumtumikia Mungu kwayo. Wacha nikwambie, si kila mtu amepewa nafasi. Kulingana na ulimwengu vile ilivyo, si kila mtu amepeana nafasi ya kwanza na Mungu.
Siku 8. Bwana asifiwe. Am I right? Wacha nihubiri with a simple language. Simple language ni kwamba ukienda mahali popote, iwe ni idara ya shule, kuna kuanga na mfumo, hiyo inakuanga na nafasi ya kwake. Sasa ikirudi vice wake mpaka hao wa chini, amen, hao wanakuanga wako chini yake. Ni kweli ama si kweli? Na hao wote wa chini wako answerable to the head. Ikipatikana shida, anayetotoa hiyo shida ni kichwa, ni headmaster, ndiye anatatuanga, ama principal ni anatoanga shida zote za shule. Amen. Ukienda kwa kampuni kuna mtu anaita director. Huyo ndio anaitwa kwa Kiswahili mkurugenzi. Wacha nikate kiteso. Mkurugenzi. Sema mkurugenzi. Bwana asifiwe sana. Mkurugenzi. Amen.
Director wa company.
Amen.
Alafu wote ambayo wako chini yake, director wa company hiyo ni head, hiyo ni kichwa, na yeye ndiyo kusema. Akisema ufutwe leo, utafutwa tu.
Bwana asifiwe sana.
Amen. Maana na mamlaka yote. Wacha nikwambie, kama vichwa, kama watoto ambaye ni warithi pamoja na Kristo, sisi tumepewa mamlaka yote, tumepewa uwezo wote. Hakuna mapepo, hakuna nguvu za giza, hakuna mashetani yanastahili
kututatiza hapa chini ya jua, kwa sababu sisi ni vichwa. Sema mimi ni kichwa. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe.
Na kichwa anastahili apiganie
nafasi yake. Mwambie mtu pigania nafasi yako. Usikubali mtu achukue nafasi yako. Pigania nafasi yako. Nasema pigania nafasi yako. Mimi sisemi hii kupendeza. Bwana asifiwe sana. Nasema hii kulingana na neno la Mungu. Pigania nafasi yako. Kwa maana ukifanya mchezo itaenda na ikienda itaenda. Na inaweza chukuliwa na mtu mwingine mnoma kuliko wewe. Bwana mnipati. Ninasema hiyo nafasi ambayo unakichezea katika Mungu inaweza chukuliwa na mtu mwingine mnoma kuliko wewe na akakitendea kazi.
Kwa hivyo pigania nafasi yako. Nasema pigania nafasi yako. Nasema pigania nafasi yako. Haleluya.
Fight for your position. Hiyo kiti ambacho umekalia, wacha nikwambie, unaweza kuona vitu vingine havina watu, lakini wacha nikwambie, kwa muda Mungu ataleta watu wanaostahili kukaa katika hiyo kiti.
Na wanaweza kwenda mbali sana ukifanya mchezo. Bwana asifiwe sana. Maana Mungu hajaishiwa na watu. Mungu ako na watu, dunia nzima ni yake. Bwana asifiwe sana. Ila tu wewe uelewe mzaliwa wako wa kwanza na uelewe that position na utumike katika hiyo nafasi. Nasema usikubali mtu akuondoe katika hiyo nafasi. Pigania hiyo nafasi, cheza katika hiyo nafasi, fanya kazi katika hiyo nafasi, uwe mwaminifu katika hiyo nafasi.
Mbona sisikie amen? Amen. Tumikia Mungu katika hiyo nafasi, fanya kazi katika hiyo nafasi, defend hiyo nafasi. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Nyenyekea katika hiyo nafasi ambayo Mungu amekupatia.
You must humble yourself. Humble yourself. Ukipewa nafasi pale pia nyenyekea. Bwana asifiwe. Nyenyekea, tumikia tu Mungu. Ujue ya kwamba yule ambaye amekupatia hiyo nafasi ni mkuu sana na ana uwezo wote. Bwana asifiwe sana. Nasema ana uwezo wote. Ana uwezo wote katika jina la Yesu Kristo aliye hai. What is birthright? Ni position ya kwanza. Amen. Ni nafasi ya kwanza ambayo umekabidhiwa na Mungu. Na sote tumepewa nafasi ya kwanza. Mtumikie Mungu katika hiyo nafasi. Another thing, possession. Miliki. Miliki. Miliki ni nini? Miliki ni nini? Bwana asifiwe sana. Umiliki ni kama vile Kristo, maandiko yanasema ya kwamba amepewa miliki. Bwana asifiwe sana. Na miliki zote ziko chini ya miguu yake. Kwa hiyo possession ambayo wewe umepewa kuimiliki kabisa kabisa bila kuuza hiyo haki yako ya mzaliwa wa kwanza. Bwana asifiwe sana. Amen. Ni miliki. Number 3, it is a privilege. Birthright is a privilege. Kwa Kiswahili ni tunuku. Ni kama kutunukiwa. And let me tell you, si kila mtu anaweza kutunukiwa. Ulimwengu imejaa, lakini watu hawajatunukiwa na vitu kama hizi ambazo ninavyosema siku ya leo. A privilege. Privilege ni kama wakati ambapo wewe ulikuwa ustahili kitu, inaenda pamoja na favor ama inaweza kwenda pamoja na grace. Bwana asifiwe sana. Wakati ambapo ustahili kitu na ukapewa, wakati ambapo ulikuwa ustahili kitu ukapata hiyo privilege, yaani wakati ambapo wewe ustahili hiyo jambo ama ustahili hiyo mamlaka, lakini Mungu akakukabidhi, akakuaminia. Bwana asifiwe sana. Haleluya, haleluya.
And let me tell you, it is a privilege. Ni privilege kuokoka. Ni privilege kutumikia Mungu. Ni privilege kukaa kanisani. Ni privilege kukaa mbele za Bwana. It is a privilege, kwa maana kuna watu ambayo wanavitamani lakini hawipati. Kuna watu wanalia mahali, kuna watu wanataka lakini hawajapata.
Wacha nikwambie, for example, nchi ya India saa hii wanatafuta huyu Mungu wapate hiyo tunuku. Bwana asifiwe. Na tuliona kwa clip juzi ya kwamba wameanza kuvunja miungu yao na kuvikata kwa sababu ya corona, maana wanaomba na hakuna majibu. Bwana asifiwe sana. Sasa wewe na mimi tuko na privilege ya kuweza hata kuja mbele za Mungu katika maombi na anasikia na anatutendea. That's a privilege. Bwana asifiwe sana.
Hiyo ni kutunukiwa. Kuitwa mzaliwa wa kwanza ni kutunukiwa. Nasema ni kutunukiwa, si kwamba kwa sababu wewe unastahili, si kwamba kwa sababu.
Bwana asifiwe. Si ni Mungu amekupatia? It's a privilege to serve God. Amen. Ni privilege kuwa mzaliwa wa kwanza. Jivunia hiyo. Nasema ya kwamba ni privilege. Jivunia, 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 jivunia.
Jivunia, jivunia, jivunia. Watu wanasema ya kwamba
Ninajivunia kuwa Mkenya.
Pia unastahili kujivunia kuwa mwana Africa Happy Mission.
Nastahili kujivunia ukiwa mzaliwa wa kwanza hapa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sikuhubirii, Bwana asifiwe sana, nikiwa na nia mbaya, ninakuhubiria uelewe neno la Mungu. Amen. It is a privilege. Nikimalizia, inamalizia na hii inayoongezea. It is like a star. Uzaliwa wa kwanza ni kama nyota. Bwana asifiwe. It is like what? A star. A star ni kitu ambacho kinaonekana. Amen. Ni kitu ambacho kinaonekananga. Na hichi ndicho kitu ambacho huyu Yakobo alikuwa amekiona ndani ya nani? Ndani ya Esau. Aliona nyota yake na akanyemelea sana hiyo nyota mpaka akaipata. Bwana asifiwe sana.
Wacha nikwambie, mtu anaweza ona unaenda mbali, mtu anaweza ona wewe nyota yako ni kubwa sana, lakini ujihadhari usije ukapokonywa
hiyo nyota, maana inaendana. Hata wachawi wanachukua alafu wanaifanyia kazi. Bwana asifiwe sana. Amen. Amen. Na by your information, wacha nikuletea habari. Amen. By your information,
kila ambacho kilifanya Yakobo akabarikiwa na akaitanishwa na Mungu siku ya leo
ni hiyo hati ya mzaliwa ya kwanza ambaye alimpokonya Esau, si kingine.
Na kile ilimfanya akapendwa sana, maana Biblia inasema ya kwamba Mungu akampenda Yakobo na kisha akamchukia Esau.
Sasa hapo ndio kuna mlipuko wa neno.
Akampenda
Yakobo, akamchukia Esau. Why? Kwa nini? Kwa sababu ya birthright. Hakuhesabu kuwa kitu kwake. Alipewa na Mungu awe mzaliwa wa kwanza, awe head katika hiyo familia,
awe kichwa
katika hiyo generation wa Isaka,
lakini akaidharau na akaifanya kitu ambaye haifai. Kwa hiyo Biblia inasema Mungu akamchukia kutoka hapo na akampenda
Yakobo. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo si kila mtu ambaye wewe utampenda, na mimi sitarajii kupendwa na kila mtu nikiwa hapa. Bwana asifiwe. Kuna wale watanipenda, nitashukuru. Kuna wale watanichukia, nitashukuru. Bwana asifiwe sana. Kama utapendwa, wewe shukuru. Kama utachukiwa, shukuru pia. Bwana asifiwe sana. Tuko pamoja? Tuko pamoja.
Na neno hili haitoki kwa kinywa cha mtu, inatoka kwa kinywa cha Mungu mwenyewe aliyeziumba mbingu na nchi, ambaye Biblia inasema ya kwamba hasinzii wala halali alindaye
Israeli. Akampenda Yakobo kwa sababu ya action yake, akamchukia Esau kwa sababu ya matendo yake. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo hapa tunazungumzia kuhusu matendo. Bwana asifiwe.
Matendo yetu inaweza kufanya Mungu atuchukie ama Mungu atupende. Matendo yetu inaweza kutupeleka mbele za Bwana na tukafaulu na tukafanikiwa, ama matendo yetu inaweza kutufanya tuwe mbali na Mungu, tena mbali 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 na mbali kabisa.
Your actions. Waingereza wanasema your action determines what? Your action determines, unaweza kuweka determines your words Determines even your future. Mtu wa baraka sana. Inaweza kufanya wewe ulimwengu wote ukukumbatie.
Inaweza kufanya wewe ulimwengu wote ukukubali. Bwana asifiwe sana. Mahala ambapo watu hawakubaliki, wewe ukiingia hapo unakubalika.
Your action. Bwana asifiwe sana. Pigie Yesu makofi. Nasema pigie Yesu makofi.
Nataka kusema ya kwamba leo hii hatutauza haki yetu ya mzaliwa, tutahifadhi, tutapigania, tutashindania haki yetu ya mzaliwa wa kwanza. Hatutakubali devil, shetani hawezi kuchukua. Hatutakubali mapepo yachukue nafasi yetu, hatutakubali wanadamu wachukue nafasi yetu, hatutachukua, hatutakubali wachawi wachukue nafasi yetu, hatutakubali mazingira na hali iweze kuchukua nafasi yetu.
Bwana asifiwe sana. Haleluya. Yesu ni Bwana. Hifadhi nafasi yako vizuri.
Kama ayala atamanivyo maji, nafsi yangu ya kutamani.
Simama.
Sam's Records.